Jambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Tupo ndani ya troli ambayo tunakagua miundombinu ya reli mtazamaji, reli yetu ya mita geji, reli ya kati ambayo ilisimama hivi karibuni kuacha kufanya kazi kutokana na mafuriko, lakini wahandisi wetu, wafanyakazi wa shirika la reli kwa pamoja wameungana na kazi imefanyika mtazamaji, na inatajwa kwamba kazi ya kurejesha mawasiliano ya njia ya reli kwa kipande cha Kilosa Gulwe mpaka Igandu imefikia zaidi ya asilimia 78. Manake hivi karibuni tutashuhudia treni zikirejea, na inatajwa kwamba mtazamaji, tarehe 21 treni ya kwanza kutoka Dar es Salaam itavuka hapa kuelekea Dodoma. Mtazamaji, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amekuja kutembelea kujishuhudia namna ambavyo athari za mafuriko katika mto Mkondoa zilivyoleta kizaazaa hadi kusababisha treni kusimama. Lakini amezungumza mengi na ameshuhudia mengi mtazamaji. Basi ungana nami Beni Mwanantala katika taarifa hii ya habari tujue mengi ambayo waziri ameyazungumza. Waziri Kamwelwe akiongozana na wahandisi kutoka shirika la reli Tanzania TRC akatembelea katika eneo la stesheni ya Munisagala kujionea athari ambapo zaidi ya mita 60 za stesheni hiyo zimesombwa na maji. Waziri Kamwelwe anasema amekuja kujionea uharibifu wa reli hii kutokana na mafuriko hayo, lakini amelishukuru shirika la reli Tanzania TRC kwa kujituma katika kuhakikisha usafiri unarejea kwa kushirikiana na wakandarasi wa kampuni za CCECC, yani ile ya kutoka China inayokarabati reli ya kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, na Yapi Markezi wanaohusika na ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Waziri Kamwelwe ameshuhudia kundi kubwa la vijana likishiriki kwenye kazi hii ya urejeshaji wa njia ya reli kama unavyoshuhudia mtazamaji.
Nimekuja kutembelea eneo hili na hasa kuangalia uharibifu wa reli, kwa sababu reli hii kwa kweli kama mnavyoiona, kama inavyoonekana hapa, imeharibiwa sana. Lakini nishukuru juhudi za taasisi yangu ya Mamlaka ya Reli Tanzania TRC, ambao mara baada ya kutokea uharibifu kwa kusaidiana na wakandarasi wanaojenga reli ya kisasa hawa, huyu Mchina anayejulikana kwa jina la CCECC, lakini pamoja na Yapi Markezi, wameshirikiana kwa sababu wanaishi Tanzania, wametoa vifaa pamoja na matirio. Kama mnavyoona ukarabati sasa, mpaka inapofika tarehe 20 tutakuwa tumemaliza, na tarehe 21 treni zitaanza kutembea kubeba mizigo. Kwa hiyo nimekuja kutembelea niweze kuona, na ni kwa sababu mpaka taarifa ya siku mbili zilizopita mizigo iliyoko bandarini zaidi ya tani 16,000 ambazo zinasubiri kupita katika reli hii. Kwa hiyo nimekuja kuangalia jinsi tunavyoendelea, lakini nishukuru kwamba eneo pekee ambalo limebaki ambalo halijaguswa na wataanza kulifanyia kazi usiku wa leo ni hapa tuliposimama.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika hizi ni habari njema sana kwa Watanzania kuhusu kurejea kwa usafiri wa reli ya kati. TRC Reli TV ikataka kujionea namna kazi kubwa ilivyofanyika, hasa zoezi la kuhamisha reli upande wa milimani ili kuepukana na athari za mafuriko. Mhandisi Felician Hechei ni meneja mradi kipande cha Kilosa Gulwe. Tunasafiri naye umbali wa kilomita 5 hivi kwa kutumia troli hii. Hapa ni umbali wa kilomita 289 ambapo mlima huu umechorongwa zaidi ya mita 10 kuingia ndani na reli imetandikwa.
Hapa tupo kilomita 289 na ni sehemu ambayo ipo katikati ya stesheni ya Kilosa na stesheni ya Munisagara. Hii ni site ya kwanza ambayo tulipata matatizo ya mafuriko, ambapo kazi kubwa ambayo tumeifanya kurudisha reli ni kuamua kuchoronga mlima kwa zaidi ya mita 10 kuingia ndani ili tupitishe reli juu ya huu mwamba wa mlima. Na kama unavyoona kazi ya kutandika reli imekamilika, na kazi inayoendelea ni kuleta kokoto kwa ajili ya kuendelea kupigilia ili hii laini yetu ya reli iwe intact vizuri. Ndio.
Na hichi kipande ni kama mita ngapi kwa maana ya urefu wake ambacho mmeweza kukata huu mlima?
Kipande hiki kina urefu wa mita 830 ambao ndio kazi ambayo kubwa tumeifanya katika kukata mlima kutoka kule ambapo tulikuwa mtoni mara kwanza, ambao ndo tulipata maafa na kuingia kwenye huu mlima karibia mita 12 ndani. Ndio.
Kwa hiyo hapa treni zinapitika sasa kabisa.
Kwa Kwa sasa hivi treni zinapitika kama unavyoona, tuko kwenye hii troli ndogo tunapita, na kuna troli nyingine kubwa ambayo imepeleka mitambo kwenye site zingine, imepita salama kabisa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hapa tunapita juu ya jiwe, kwa maana ya kwenye mwamba. Kwa hiyo maji yakija kugonga hapa hayatatuathiri tena.
Kwa sasa hivi hapa tunapopita tupo juu ya mwamba wa huu mlima, juu ya jiwe. Kwa hiyo ni uhakika kwamba maji yatakapokuja ni uhakika kwamba hatutaathirika tena.
Mtazamaji, kumbuka mamia wa Tanzania wanaokwenda mikoa ya bara wanategemea sana usafiri huu, kwani ni usafiri wa gharama nafuu na safi na salama. Hivyo taarifa za kurejea tena usafiri huu kwao itakuwa ni furaha isiyo kifani. Katika hatua nyingine, Waziri Kamwelwe ameweza kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Lakini hapa ametembelea katika ujenzi wa mahandaki, na hili ni handaki namba 2 ambalo lipo umbali wa kilomita 278 hapa Kilosa mkoani Morogoro. Hapa ndipo treni ya umeme itapita kwa ndani, yaani chini ya mlima huu, ili kuepukana na athari za mafuriko kama ambavyo reli ya mita gauge imekuwa ikisombwa na maji hayo. Waziri Kamwelwe ameipongeza kampuni inayosimamia ujenzi huu na kusema hakika kazi inafanyika. Mtazamaji, huu ni mto Mkondoa na hii ndio athari yake mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia zaidi ya mita 60 katika eneo la stesheni la Muni Sigala limeweza kuliwa na maji, na unashuhudia msafara wa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe akiwa ametoa matumaini makubwa kwa Watanzania kwamba ifikapo tarehe 20 zoezi la ukarabati wa reli hii ambayo ilisombwa na mafuriko zaidi ya kilomita 100 itakuwa imekamilika, na treni ya kwanza inategemewa itaanza safari tarehe 21. Mtazamaji, athari zilizopatikana ni pamoja na mzigo wa tani zaidi ya 10,000 umekwama bandarini, umeshindwa kusafirishwa na usafiri wa treni yetu ya mizigo. Kutoka hapa eneo la Muni Sigara, Kilosa mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.